Bwana Arvind Mathur amesema kutokana na kukua kwa teknolojia ndani ya kampuni ya Mahindra, uongozi wa taasisi hiyo ya uhandisi nchini India hivi sasa imekusudia kuelekeza nguvu zake katika mataifa rafiki kwa nia ya thabiti ya kuona mataifa hayo hasa yale ya bara la Afrika yanakuwa kiuchumi. Amesema Mahindra imejipanga kuangalia njia za kusaidia uimarishaji wa sekta ya kilimo kupitia miundombinu ya vifaa vya kisasa vitakavyoongeza nguvu za uzalishaji kwa kundi kubwa la wakulima hasa katika mazao ya viungo yenye tija kubwa. Akitoa shukrani kwa niaba ya ujumbe wake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif amesema ushirikiano wa karibu uliopo kati ya Zanzibar na kampuni ya Mahindra umetoa mchango mkubwa katika kuwakomboa wananchi na hasa wakulima. Amesema zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wa Zanzibar walioko vijijini katika visiwa vya Unguja na Pemba wanaendesha maisha yao ya kila siku kwa kutegemea sekta ya kilimo. Wakati huo huo, ujumbe wa Zanzibar ulikutana kwa mazungumzo na wawekezaji pamoja na wafanyabiashara tofauti wa mji wa New Delhi na majimbo jirani yanayozunguka mji huo yaliyofanyika makao makuu ya shirikisho la viwanda la India CII. Katika mazungumzo yao, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa ushauri wa kimataifa wa CII Bwana KK Kapila amesema India na Zanzibar ikiwemo Zanzibar kwa ujumla zimekuwa na ushirikiano wa karibu wa kibiashara uliotiwa saini tokea mwaka 1972. Bwana Kapila amesema ushirikiano huo unaoendelea kuimarika kila siku umeibua mchango mkubwa wa msaada wa fedha zitakazosaidia uimarishaji wa huduma za maji safi na salama katika mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar, kufuatia ziara ya mwaka jana ya uongozi wa ngazi ya juu ya India uliofika Tanzania mwezi Disemba mwaka 2015. Naye kwa upande wake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Yusuf Alidi amesema Zanzibar imeshafungua milango ya uwekezaji kwa makampuni mbalimbali ndani na nje ya nchi tokea miaka ya 90. Amesema zipo sekta ambazo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshazijengea miundombinu imara itakayotoa uwepesi kwa taasisi pamoja na makampuni yatakayoamua kuwekeza miradi yao ya kiuchumi visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka New Delhi nchini India, mimi ni Othman Hamisi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.